Habarini za siku ya leo, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji pia wasikilizaji wa chaneli yangu ya Darasa la Wajasiriamali. Siku ya leo nimetengeneza video hii kuwasaidia wale ambao wanapenda kujifunza utengenezaji wa tilescleaner. Tunafahamu kwamba tilescleaner ni dawa ambayo inatumika katika kuondoa madoa sugu au uchafu sugu kwenye sinki pamoja na tiles. Kwa kutambua hilo, nikaamua nitengeneze klipu hii kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali ambao wangependa kujifunza zaidi katika kutengeneza tilescleaner. Kumbuka kama kutakuwa kuna nyumba inatumia sinki au tiles, basi hao watakuwa ni wateja wako wazuri wa bidhaa hii ambao unaenda kuona utengenezaji wake siku ya leo. Lakini pia unaweza ukajipatia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Nimetengeneza, nimefundisha au nimeandika hiyo tilescleaner, lakini kaandika na bidhaa zingine zaidi ya bidhaa 20 na kuendelea. Utanicheki kwenye hizo namba kisha nitakupatia. Lakini kama unapenda kujifunza zaidi, unaweza ukasubscribe, ukalike, ukatoa maoni yako kupitia chaneli yangu. Hatua ya kwanza, lazima uwe na hydrochloric acid, vipimo utavikuta kwenye kitabu. Lakini malighafi ya pili, lazima uwe na sabuni ya maji ambayo ni plain, lazima uwe na perfume, lazima pia uwe na rangi na vyombo vya kufanyia mkorogo. Kwa hiyo utahakikisha kwamba unavaa vifaa kinga, maski, gloves pamoja na miwani kama unayo. Hatua ya pili, lazima uwe na jaba la kukorogea. Kwa hiyo utaanza kupima maji yako pale. Baada ya kupima maji ambayo utakuta kwenye kitabu nimeandika na idadi ya lita ambazo unatakiwa uzipime. Baada ya kupima hayo maji, basi utamimina ile sabuni. Baada ya kumimina sabuni utakoroga dakika 5. Baada ya kukoroga dakika 5 utamimina hydrochloric acid. Baada ya kumimina hydrochloric acid utakoroga dakika 3. Utamimina perfume pamoja na rangi. Rangi utakadiria, lakini rangi penda kuweka kwa mbali sana, usijaze rangi, bidhaa yako haitatoka vizuri. Kwa hiyo baada ya kuweka rangi pamoja na perfume, basi utakoroga kwa muda usiopungua dakika 5. Baada ya hapo basi dawa yako itakuwa iko tayari, unaweza ukafungasha au ukaenda kuyasugua masinki ambayo yamegina kama hili ambalo linaonekana kwenye picha. Baada ya kulisugua basi litakuwa safi kama hili pia ambalo linaonekana. Hili ni sinki moja, baada ya kusuguliwa pia likaonekana hivi. Kwa hiyo unaweza ukajipatia kitabu hiki cha Miliki Kiwanda Chako na kikakusaidia pia kupiga hatua katika ujasiriamali. Karibuni sana.